Naam, huhali gani na karibu sana mtazamaji wa A Digital. Ni matumaini yangu wewe ni mzima wa afya kabisa. Na kati ya habari ambazo zimetufikia ni pamoja na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Iringa Daudi Yasin amesema ikiwa viongozi wataleta mizengwe kwenye chaguzi ndani ya CCM kuelekea chaguzi za serikali ama uchaguzi wa serikali za mitaa ni rahisi sana kushindwa. Amesema badala ya kubeba wagombea mifukoni, wanatakiwa kuhakikisha kuwa wanatenda haki kwa kuwachagua wanachama wanaokubalika. Yasin amesema hayo kwenye ziara yake kwenye kata ya Nyalumbu na Ilula wilayani Kilolo, lakini pia naomba niweze kumnukuu kile ambacho aliweza kusema. Mkileta mizengwe tutapigwa serikali za mitaa. Uchaguzi wa mitaa na vijiji ni rahisi sana, tendeni haki. Angalieni watu wanamtaka nani. Aliweza kusema hivyo, lakini pia akaendelea na kusema hivi, usitumie nafasi yako vibaya kumpiga zengwe mtu kwa sababu una chuki naye. Tumia dhamana yako ya uongozi kutenda haki, weka mbele maslahi ya CCM, sio yako. Aidha, amewataka viongozi wa vijiji kusoma mapato na matumizi na kuwa wawazi wawazi katika kuwatumikia wananchi. Naomba niweze pia kumnukuu, alisema usipokuwa muwazi, usiposoma mapato na matumizi kijijini kila baada ya miezi mitatu itakugharimu mwenyewe siku ya kupigiwa kura ikifika. Aliweza kusisitiza hivyo na aliweza kuongeza na kusema lakini pia aliweza kuwashauri viongozi hao kutimiza wajibu wao wa kufanya kazi kwa bidii, kusikiliza kero za wananchi na kuweza kuzitatua. Aliweza kusema hivi, serikali hii inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan ni ya wananchi. Kazi yetu viongozi ni kuhakikisha tunasikiliza changamoto zao na kuzitafutia ufumbuzi. Aliweza kusema hivyo Yasin. Lakini pia amesema kitakachosababisha CCM iendelee kubaki madarakani ni uwajibikaji wa viongozi, kila mmoja kwenye eneo lake. Naomba pia niweze kumnukuu ambapo alifunguka na kusema hakuna muujiza, tumeagizwa kufanya kazi, tukafanye kazi, tuwajibike kila mtu. Changamoto zilizopo ni kujitafutia majibu. Aliweza kusema like changamoto zilizopo ni kuzitafutia majibu. Lakini pia kwa upande wake mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kilolo Bwana John Kiteve amesema wamejiandaa vyema kuhakikisha kuwa wanashinda uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini pia kwa upande wake katibu wa umoja wa vijana wa chama hicho UVCCM mkoa wa Iringa Aisha Mpuya amesema ziara hiyo pamoja na mambo mengine inalenga kuimarisha chama hicho kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu. Yes, niseme asante sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka pale ninaposema bye bye. Hakikisha tu kwamba una subscribe, una like, una comment, lakini pia una share na watu wengine. Ishogo Maria, please let me see you next time.